إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe anavyoviumba katika huu ulimwengu kuna hikma na mazingatio makubwa kwa yule anayetafakari na kuyazingatia yale anayoyaona mbele ya macho yake. Katika mambo ya ajabu aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kupishana usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hikma kubwa kwa nini upishane usiku na mchana. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia usiku na mchana viwili hivi vikawa ni vyenye kupishana. Ukiondoka usiku ukaingia mchana, ukiondoka mchana ukaingia usiku. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule anayetaka kuzingatia kwa ishara hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote, akatubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu kama anavyostahili kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, au arada shukura. Kwa huu wakati tumepewa kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatuonya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile siku tutakayorejea mbele yake subhanahu wa ta'ala na kusema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na yale makatazo aliyowakatazeni. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah, na kila nafsi itizame makini na izingatie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ana jukumu la kujihesabu nafsi yake. Mwaka mmoja waondoka waingia mwingine, mwezi waondoka waingia mwingine. Umetanguliza nini kwa ajili ya kesho utakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa kila mnachokifanya enyi wanadamu, ajua habari zenu zote, basi muogopeni na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika watu tumejisahau, tumesahau kuwa iko siku tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutaulizwa kwa matendo yetu tuliyoyafanya. Tuongoja mpaka kitakapofika kiyama, ndio pale utakapoambiwa walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Waishi katika hii dunia umeshughulishwa na dunia, umeshughulishwa kutokamana na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema, mpaka tutakapoambiwa walaqad ji'tumuna furada, na mmetujia sisi mmoja mmoja, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyoombeni mwanzo tulivyowaumba, hufatan uratan ghurla. Watu waende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa hawana viatu, tena wakiwa uchi, hawajatairiwa. Kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na vile vilivyowashughulisheni nyinyi katika mali tuliyowapa na vyeo tulivyowapa vya kidunia, vyote hivyo mmeviwacha nyuma. Mpende msipende, kila unachokichuma katika hii dunia utakiwacha na kuondoka na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ila rabbika ruj'a, hakika marejeo ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila fursa ya amali njema ikikupata mwanadamu, pigania fursa hiyo. Huwezi kujua ni kipi kitakuwa ni sababu ya kukuingiza wewe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kutuwekea misimu ya kheri, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza kufanya mambo mema kila unapotokea msimu wa kheri. Tumeondokewa na mwezi wa Dhulhijja ambao ndani yake kulikuwa na ibada tukufu ya haji, na mengi katika mambo ya kheri yamepita katika mwezi huo. Mbele yetu huu mwezi tumeingia ni mwezi wa kheri, miongoni mwa miezi mitukufu yenye heshima kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza fadhila kubwa sana za mwezi huu ambao tayari tuko ndani yake. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza miongoni mwa fadhila kubwa za mwezi huu asema kuwa saumu iliyo bora kabisa baada ya saumu ya faradhi ya Ramadhan ni kufunga katika mwezi wa Muharram, na sala iliyo bora kabisa baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku. Kwa hivyo hii ni fursa ndugu yangu Muislamu kukithirisha kufunga katika mwezi huu wa Muharram kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwezesha. Kithirisha kufunga, huwezi kujua, huenda ikawa ibada hii ndiyo sababu ya Allah subhanahu.